Kwa hiyo mimi ambaye najiamini kwamba naweza kuongoza Tanzania vizuri zaidi iwapo nikichaguliwa kuwa rais, naona sina budi nijitokeze ili nigombee uongozi, kwa kuwa ni kawaida katika nchi za ulimwengu kuwa wagombea urais na uongozi mkubwa wa namna hiyo kutoa hotuba kueleza maoni yao juu ya siasa ya nchi yao, kuhusu mambo ya ndani ya nchi yao na yale yahusuyo nchi za nje. Naona sina budi nitoe hotuba fupi ambayo iwawezeshe kunipima na kunichagua nigombee urais. Mzee huyo Rwizo Ndekwe alianza kwa kusema hivi: mimi ni mwanachama wa TANU na mwanachama wa chama cha kahawa, ni mlimaji na mwenye nyumba. Nilikuwa mwanachama wa chama cha Bukoba Society Council ambacho kimesaidia watu wengi katika wilaya ya Bukoba na Karagwe kuanzisha vyama vya kuweka akiba na kutoa mikopo kwa bei nafuu. Nilikuwa kwenye kamati yake ya utendaji na nilikuwa mkaguzi wa mahesabu ya chama hicho. Nilikuwa acting president wa chama cha kuzungumza Discussion Group juu ya mambo yahusuyo nchi kwa ujumla. Chama hicho kilipokea wanachama wa mataifa yote watoe mawazo yao. Viongozi wa mashuhuri wa nchi hii, kwa mfano Mheshimiwa Rais wa Tanzania Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, waliweza kuhutubia na tukawauliza maswali mbalimbali kuhusu nchi yetu. Niliacha uongozi wa chama hicho nilipokwenda Ulaya mwaka 1960. Nikiwa katika shule ya sekondari ya Nyakato, nilikuwa skauti na mtunza vitabu wa shule, na nilikuwa nakimbia mbio za maili nyingi. Hata nilikuja kuwa mshindi wa kwanza katika mwaka 1952. Zaidi ya hayo yote, ni mwanachama halisi wa TANU. Hata kabla ya kuingia chamani, nilikuwa nahudhuria mikutano yake na kutoa maoni ambayo yalisaidia viongozi. Niliingia kwenye chama mwaka 1956 tarehe 14 mwezi Oktoba kwa kadi namba 149,883. Kuhusu siasa ya chama kimoja, natumaini mimi ni mmoja wa Watanzania wa kwanza kufikiria na kuamua kwamba serikali ya chama kimoja ni nzuri iwapo katiba zake zitatungwa na kuhakikisha kuwa haki za binadamu na demokrasia zinahifadhiwa. Mwanzoni mwa mwaka 1962 nikiwa mafunzoni Uingereza, nilimwandikia Mheshimiwa Waziri Mkuu nakala kwa Mheshimiwa Rais wa tano nikitoa mapendekezo yangu ili tuitoe Tanganyika katika mamlaka ya Malkia wa Uingereza na kuifanya jamhuri, tuanzishe serikali ya chama kimoja. Pia nilishauri juu ya kuunganisha mahakama na kuifanya jinsi ilivyofanya tangu tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka 1964, na nilishauri kufanya Kiswahili kuwa lugha ya taifa na serikali na kuzitafsiri katika lugha ya Kiswahili sheria zote zilizoandikwa katika lugha ya Kiingereza. Pia nilishauri kuharakisha kuwapandisha wakuu wa majeshi na polisi na magereza. Nilieleza hatari ambazo wakoloni huleta mara kwa mara nchi zinazoendelea iwapo watacheleweshewa vyeo na mishahara katika majeshi na polisi. Mpaka sasa mambo yote niliyosema hapo juu yamekwisha tokea. Pamoja na hayo, katika taarifa hiyo yenye kurasa 42 nilieleza naamini pia kuwa sio kwa matajiri au wakoloni au sio kuhamia kwenye siasa ya mashariki au magharibi watakaoomba nchi yetu kutoka kwenye minyororo ya kunyonywa utajiri wetu, ufukara na kudharauliwa, bali ni kuokoka kwetu kutategemea jitihada zetu, moyo mgumu na ushujaa na ushupavu na haki kwa kufanya mikataba ya kuuza mali na mazao yetu, ushupavu katika kuagiza mali kutoka nchi za nje, kutoa bei nafuu, na ushupavu wetu wa kupokea mikopo isiyo na masharti na kufyonza utajiri katika kutuinua. Hotuba yangu naomba kuitanguliza kwa kichwa cha habari kizuri kama hiki: kiapo cha kuharakisha zaidi ukombozi wa elimu, heshima na utajiri wa Tanzania. Watu wengine wanaweza kusema mradi TANU na Afro Shirazi zimekwisha eleza au kukubali siasa ya ujamaa, ambayo hakuna mtu au hata na rais wa Tanzania awezaye kuibadili. Hakuna haja tena ya wagombea urais kutoa hotuba wakati wa kuwateua. Lakini kwa kuwa rais aliyechaguliwa na watu ana mamlaka makubwa, hasa kufuatia katiba yetu jinsi ilivyo, na kwa kuwa marais hao wangezaliwa mama mmoja au wangezaliwa mapacha juu ya ukoloni ambao ulikuwa bado kuondolewa katika mambo ya uchumi na elimu ya nchi na namna ya kuondoa. Sina shaka mawazo yangu yalitumiwa na waheshimiwa viongozi, kwa kuwa mimi ni mwamini wa serikali ya chama kimoja. Majuzi nimezidi kutaka Mheshimiwa Rais wa Jamhuri wa Halmashauri Kuu ya Tano mawazo yangu juu ya taarifa ya tume na namna ya kuimarisha demokrasia katika chama kimoja. Mawazo hayo pia yamesaidia kwa kutengeneza na kuthibitisha katiba mpya ya serikali na tano. Mimi babu zangu wote walikuwa mashujaa wa kupigana vita, waliwekwa katika mpaka wa nchi yao ili waendelee kulinda na kutandika maadui na kuwashinda au kufa, wala sio kujitolea. Walijulikana sana sio kutoka Buhaya tu, bali na katika nchi nyingine kama Rwanda na maeneo ya Biharamulo na Uponda. Walifanywa majemedari wakuu na mawakala wa nyakati zile, na walitetea utajiri wa jeshi na nchi yao. Na mimi katika maisha yangu ndivyo nataka kuifanya Tanzania. Walifanywa majemedari wakuu na watawala wa nyakati zile, na walitetea utajiri na jeshi la nchi yao. Ndiyo nataka kuifanyia Tanzania, lakini jinsi babu zangu walivyowapa maziwa na vyakula mateka ambao waliwateka kwenye vita, ndivyo na mimi nitaishauri Tanzania iwafanyie maadui iwapo itakuwa lazima tupigane na kuwateka wasioweza kulingana nasi. Kwa ushujaa, ushupavu, mapenzi, uvumilivu na kugawana na kutaka kutafsiri siasa ya nchi na kutimiza utendaji wao, naona ni bora maoni ya wagombea urais yatolewe tena katika siku ya kuchagua, jinsi kama baadhi ya nchi zifanyavyo. Natumaini waheshimiwa wabunge watapenda kusikiliza sauti za wagombea urais kabla ya kutumbukiza kura zao za uteuzi katika sanduku la kura. Kwa kuwa watumishi au wafanyakazi naweza kuwalinganisha na gari moshi ambalo husafirisha abiria na kuburuza mizigo. Kufuatia jinsi reli ilivyojengwa, naona siwezi kuepuka kuambia wazi wazi kuwa kufaulu kwa nchi hii, kukirimiwa kwa nchi hii au kuanguka kwake iwapo kupo, kutategemea au kutokana na viongozi zaidi ambao ndio wanajua siasa, ndio wanaokataa maazimio ambayo yanakabidhiwa na raia na watumishi ili yatimizwe. Nanyi mko macho na masikio ya raia mliowachagua, mpo na mishipa ya fahamu au hazina kubwa ya nchi. Sina shaka mnaona mnaposikia na kufahamu yote yanayotendeka, hata na makampuni ya wageni yaliyomo nchini humu. Kwa hiyo mtachagua mtu aliyeumbwa na Mungu kuiongoza Tanzania katika mwaka 1965 mpaka mwaka 1970. Kwa kuwa utawala wa vyama vyetu na serikali ndiyo chama, nitatoa mawazo yangu juu ya mambo kama ningechaguliwa kuwa rais, ningeyaleta mara kwa mara mbele yenu na bunge ili yachunguzwe na kurekebishwa. Mimi ingawa itanibidi nihimize yale mtakayopitisha, lakini maoni yangu binafsi ningependelea hali ya kuweka watu vizuizini bila hukumu iondolewe. Mimi kama Mwafrika, Mtanzania, labda aliyejifunza zaidi sheria za mila na Waafrika, ambaye pia nimewahi kufundishwa elimu ihusuyo maisha ya watu, yaani sociology, naona ni vizuri mtu kusikilizwa kosa lake kabla ya kumtia kizuizini au kumfunga. Hata na machifu wetu wa zamani ambao walikuwa na uwezo wa kidikteta hawakuadhibu kabla ya hukumu. Nikichaguliwa kuwa rais, nitaweza kueleza zaidi hasara iwezayo kuliletea taifa na sheria kama hili lisipofutwa. Naamini pia binadamu hukumbuka kufanya makosa na dhambi, bali hufanya makosa iwapo ameona amebanwa, ameonewa au anajitetea.
Au ametafsiri vibaya mazuri kwa ajili ya magonjwa ya ubongo na fahamu zake, na dawa ya kuwatibu ni kuwafundisha na kuwauguza vyema. Kwa hiyo nikiwa rais nitachunguza mwenyewe kuongezeka kwa wahalifu na wakorofi na sheria zote hasa zinazoweka vina vya adhabu mapema, na kushauri tuongeze vyuo vya kuwafundishia na kuwataka kuwapatia kazi za kufanya ili wapunguze nafasi ya kufikiria yale yanayochukiza raia. Mimi kwa kuwa nilikuwa hakimu na niliwahi kufunga watu wengi, nilipokuwa London niliomba serikali na ikakubali kugharamia safari zangu ili nitembelee mahabusu za Uingereza na za Ulaya ili nijifunze hali za wafungwa. Nilitembelea mahabusu za Uingereza, Uholanzi na Sweden. Hizo nchi za Skandinavia na Uholanzi zilipunguza adhabu na kuongeza shule na hospitali za kutibu wakosaji, ndipo zikapata matokeo bora zaidi. Utakuta nchi ambazo zimeachwa na wakoloni au zilizoshindwa kuendeleza watu kwa upesi na haki ndizo watu wake wengi wamekuwa kwenye hali ya kufanya makosa, na wa nchi kama hizo ambazo zimepata ubingwa wa nishani za kudhihaki watu. Sisemi kuwa Tanzania imo kwenye orodha ya nchi zinazosifika kwa kuadhibu, lakini ningependelea kuona Tanzania inapunguza haki zinazoweka baadhi ya binadamu katika hali ya kukosa. Makala hii itaendelea. Kwa kuwa naamini kuwa watu wote wawe sawa, hata kwa kutia sheria ambazo ndizo zinatufanya pia tuwe na njia fulani. Nikiwa rais, nitakuwa kwenye hali nzuri ya kushauri kuwa kwenye katiba, kwenye kifungu ambacho kinasema kuwa rais hawezi kushtakiwa kwa namna yoyote popote kwa kosa la jinai kifutwe. Kikifutwa kitafanya marais wajihadhari wasitende makosa, jambo ambalo linatakiwa kwa kiongozi yoyote. Baadhi ya wafalme wa zamani na watawala wengine waliweza kufanya makosa mengi kwa sababu walihifadhiwa na sheria kama hii. Maoni yangu, rais kuwa ni binadamu kama watu wengine, ashtakiwe akikosa, akishindwa alipe fidia, wala sio kuacha uraisi. Labda iwapo atafanya kosa kubwa ambalo haliwezi kuepuka kufanywa kimila na Kiafrika. Wafalme fulani na watawala fulani walipokosea, raia zao walishauri na wataalamu wao walisikiliza shauri, na walipokuta chifu ndiye amekosa, walimshauri alipe fidia kama ng'ombe, mashamba, hata mali nyinginezo zinazostahili. Kwa kuwa wabunge wanawakilisha raia ambao ndio wanaohusika na ulipaji wa kodi, nitashauri na kukubaliwa. Kuhusu chama cha tano, nitashauri kuwa kwa makisio ya mapato na matumizi na ripoti za mahesabu za kila mwaka kuhusu mali ya tano zisomwe na mkutano mkuu, wala sio kuachia kazi hii halmashauri kuu. Pia nitashauri bidii iongezwe na kukosa mapenzi ya raia ili walipe ada kwa wingi. Kama wanazidi kuingia chamani, lakini inasemekana ada hazilipwi vizuri sana, ili tano iweze kupanua mipango na kulipa mishahara na posho zinazostahili kwa watumishi na viongozi, na baadaye ikubaliwe kila wilaya iweze kuwa na mjumbe katika National Executive Committee, na kila mkutano mkuu wa tano na wa mikoa ziweze kukutana kila mwaka badala ya miaka miwili. Kwa jinsi Central Committee ilivyo na madaraka makuu ya kuwakilisha halmashauri kuu, nitashauri wajumbe wake wote wachaguliwe na halmashauri kuu, yaani wajumbe ambao wanachaguliwa na rais kwa mujibu wa kifungu namba 52C wachaguliwe na halmashauri kuu. Nikichaguliwa kuwa rais, nitahimiza tano na Afro Shirazi Party ziungane na uchaguzi mkuu wa kuchagua wabunge ufanyike kisiwani pia. Kwa kuwa mimi ni mwamini wa demokrasia zaidi, nikiwa rais nitashauri na ikikubaliwa na regional commissioners na watu wengine wote ambao wameingia kwenye bunge bila kupigiwa kura, Watu hao waondolewe kwenye bunge na kubaki na kazi zao na nafasi zao kwenye bunge zitolewe kabisa, au miji na wilaya zilizo kubwa ziongezwe majimbo ya uchaguzi na ma region commissioners, na watu wengine wawe huru kugombea viti hivyo. Atakayeshinda ndiye atakayeingia kwenye bunge. Katiba iliyopo ya kuingiza baadhi ya watu bungeni bila kupigiwa kura inamwezesha rais kuingiza kwenye bunge kiasi cha watu 50 au kiasi kinachokaribia nusu ya wajumbe waliochaguliwa. Huu ni uwezo mkubwa sana ambao haijulikani kwa watawala wa siku hizi. Hata na wafalme wengi wenye mamlaka ya namna hii, tukiongeza wajumbe wengine 10 na hata ambao wanawakilisha vyama vyao bila ya kupigiwa kura na watu. Karibu wabunge ambao hawakupigiwa kura na watu wanakaribia kiasi cha 60 chaguliwa kwa kiti cha wajumbe waliochaguliwa. Tusiporekebisha kifungu hiki, basi kwa upesi tutakuja kushtakiwa na raia kuwa tunafuata nyoyo za wakoloni na wafalme wa zamani ambao waliwaingiza kwenye bunge watu ambao hawakuchaguliwa na watu ili kurudisha mamlaka yao na kupunguza kuhojiwa. Ulinzi na uundaji wa aina zote za majeshi. Ni kweli kabisa kusema kuwa katika ulimwengu huu ambao mpaka sasa sio mkamilifu, mtu akitaka amani sharti ajitayarishe kwa vita. Wana Afrika tunashauriwa, sio kwamba sisi sio binadamu au sio kwamba hatumwamini Mungu. Mijini ili wananchi wasitiriwe na wakoloni bila kujua vyombo vya kupokea na kupeleka habari kwa njia isiyo halali na kwa wasio husika. Pia balozi, maduka na makampuni yaliyomo nchini nitahakikisha kuwa hawana vyombo vya uchunguzi na upelelezi kama kamera ambavyo haviwezi kuchunguza majumbani na mitaani kuona watu na kusikia yanayosemwa na ambayo hayastahili kujulikana bila vyombo hivyo kutumiwa na kutenga watu ambao hawapendwi na wakoloni na vibaraka wao. Hugonganisha viongozi na watu weusi bila wao kujulikana kwa urahisi. Vyombo kama hivyo vya ulinzi, serikali yetu ikiwa inavitumia katika ulinzi, ni lazima vishikwe na wananchi. Waafrika kama hawakuwepo wakati tulipopata uhuru, na tumaini ndiyo idara inayostahili kuwa ya kwanza kuafrikanize. Pia ni lazima tu Africanize ofisi za kupeleka na kupokea simu za kila aina, mitambo ya kuandikia ambayo inaweza kuandika hapa na yakasomeka mikutano ile katika nchi za Ulaya na Amerika, teleprinter ikiwa Kenya na Uganda nazo zitawahi au kuchelewa kuharakisha African session katika mambo makuu katika upatikanaji na upelekaji habari. Basi nitashauri Tanzania ifikirie kurekebisha jambo hili yenyewe katika nchi yake. Mimi naona kuwa kupinduliwa hatuwezi kujua mapema na kwa urahisi, ili tukwepe kuuawa ovyo ovyo na bila kujulikana. Hatutakuepuka fedha za kuhonga majasusi, hatujajua kwa urahisi zinavyoingizwa nchini, ili wayamini kuwa ndiyo ngazi za kuwa matajiri na kupanda vyeo na kufanya watu na matajiri kutopata maendeleo ya haraka iwapo wakoloni na matajiri wa kingali wameweka mikono yao kwenye ulinzi wa nchi za Afrika. Kwa hiyo, hiyo ndiyo sababu siridhiki na mpango wa maendeleo ya elimu yetu. Mpaka mwaka 1980 ndio tutapata Waafrika wa kushika kazi zote. Ndiyo sababu siwezi kuridhika na mpango wa vyuo vikuu vya Afrika Mashariki ambako pia unafanya Tanzania ichukue muda mrefu kabla ya kuwa kwenye ardhi yake na vyuo vya kutoa shahada kama uganga wa mifugo, umakenika wa jinsi zote, utaalamu wa ujenzi, utaalamu wa madini, fizikia na matawi mengine ya uchunguzi wa sayansi. Mimi nikiwa rais, lazima nishauri kuleta mapinduzi katika elimu ya juu, yani kabla ya miaka 5 Tanzania ianzishe vyuo nilivyovitaja hapo juu, na nitawafahamisha sasa namna ya kupata fedha kama nchi nyingine zinavyopata fedha. Mzee Rwiza Ndekwe bado aliendelea kuzungumza uchumi wa Tanzania. Napaza sauti kuwa Tanzania haikuumbwa na Mungu kubaki kuwa mashimo ya wakoloni ya kuchimbua utajiri, kufanya biashara, na sisi wa Afrika tubaki katika machaka, tukiendelea kutumia majembe kama ya ng'ombe bila kujua elimu ya kuunda mitambo na elimu ya masoko ya dunia. Almasi zetu wakoloni wanaleta watuuzie, na dhahabu wanataka vile vile wao ndio wawe wauzaji na wapiga mnada badala yetu. Wakoloni kutueleza kuwa korosho zetu ni hafifu, kahawa zetu ni hafifu, ngozi za ng'ombe wetu ni hafifu, na kuwa eti kutupa bei hafifu na kutusamehe. Wanapozinunua na kuzitia rangi na manukato huzirudisha na kuziuza kwa bei ya juu sana. Kwa mfano, mlimaji analipwa karibu shilingi 1 kwa ratili moja ya korosho, lakini ounzi 2 tu za korosho iliyokaangwa eti kitaalamu inauzwa shilingi 1, yaani karibu ratili moja yauzwa shilingi 16. Mkanda wa ngozi wa ng'ombe na saa ya mkono nimeuziwa shilingi 8 na wachuuzi wa Dar es Salaam, wakati ngozi moja ya ng'ombe karibu inaweza kutoa vipande 100 na kujipatia shilingi 800, lakini ngozi ya ng'ombe hununuliwa kwa kiasi kisichozidi shilingi 50 nchini Tanzania. Ripoti za UNO na za mataifa mengine ya Ulaya zinasema nchi zetu zinazidi kuwa maskini ingawa zina mali nyingi za asili na ardhi kubwa ya kustawisha mazao. Mapato ya Mwingereza ya wastani kila mtu na kisia ni shilingi 12,000. Mwamerika anazidi hapo. Nchi za Ulaya ziko kwenye kina cha chini cha utajiri kinachokaribiwa na cha Mwingereza. Mapato ya Mtanzania ni shilingi 400 kwa mwaka. Ni wazi hatuwezi kupokea mpango wa namna hii ambao umefanywa makusudi kuhakikisha kuwa nchi zetu zitabaki maskini na nchi fulani zibaki tajiri tu. Alimaliza Mzee Rwiza Ndekwe. Na huu ndio mwisho wa makala hii. Mambo vipi mdau wa Davistar Mata? Kwanza na kushukuru sana kwa kunisapoti kupitia kazi yangu ninayoifanya. Asante sana. Leo nina habari njema kwako wewe mdau wa makala za kihistoria na matukio mbalimbali. Ni kwamba kwa sasa nimeanzisha group langu la WhatsApp ambalo nitakuwa na kujulisha vitu vingi Kuhusu historia na matukio mbalimbali yaliyowahi kutokea duniani, na kuna baadhi ya vitu na matukio ambayo sitayaweka katika akaunti ya YouTube, lakini nitakupatia kupitia group langu la WhatsApp. Ninakukaribisha sana. Na kwenye group letu hili utakuwa unachangia kiasi kidogo tu kwa mwezi ambacho ni shilingi 2500 kwa mwezi mzima, yaani ni kama umechangia 625 kwa wiki. Ninakukaribisha sana. Karibu tujiunge, tujue tumetoka wapi, tupo wapi na tunaenda wapi. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba hizi 0672 92 30 92. Karibu sana na asante sana.